Ni Julius Mkenda, nafanya kazi hapa TPRI, ni nasimamia kitengo cha teknolojia za unyunyiziaji wa viuatilifu. Lengo kubwa la mafunzo haya na hususan katika kipindi hiki ambacho Tanzania na serikali yetu ina mwelekeo wa uchumi wa viwanda katika muda mfupi ujao, ni kuwaandaa wadau wanaohusika. Serikali yetu inapoelekea katika uchumi wa viwanda, baada ya muda mfupi 2025 tunatarajia asilimia kubwa ya mazao yetu ya kilimo tutakuwa tunachakata hapa nchini, yaani products zitauzwa hapa nchini na zingine zitatafuta masoko ya nje ya nchi. Katika masoko hayo kuna viwango vya ubora wa mazao vinavyozingatia sana matumizi ya viuatilifu, na matumizi haya huwa yanasababisha masalia ya viuatilifu katika baadhi ya mazao, katika mazao ambayo tunauza. Kujenga uwezo wa matumizi sahihi ya viuatilifu na hatimaye mazao yatakayovunwa yavunwe yakiwa katika viwango vinavyokubalika vya viwango vidogo vya masalia ya viuatilifu visivyokuwa na athari kwa afya ya binadamu, na hivyo kukidhi matakwa ya viwango vya kimataifa na vya hapa nchini na vya kikanda. Na kwa kufanya tutakuwa tumetoa mchango mzuri sana katika sekta ya kilimo, na hasa kwa kuzingatia kwamba malighafi nyingi ya viwanda ambavyo tunatarajia kuwa navyo inatokana na kilimo. Wakati huo huo tunayo bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambao pia wanakusanya nafaka na wanashirikiana na NFRA katika eneo moja au lingine. Nafaka zile wanazokusanya hususan mahindi na zingine ni mazao ambayo wakulima wanahifadhi wakati mwingine kwa kutumia viuatilifu. Na kwa sababu wanatumia viuatilifu, wakulima hawa wanahitaji kujengewa ufahamu na uwezo wa taaluma ya matumizi sahihi ya viuatilifu ili nafaka hizo zinapochakatwa tusiwe na masalia ya viuatilifu katika mazao. Tutakuta kwamba tunapoimarisha viwanda vingi vya kuchakata mazao ya nafaka, kwa mfano unga wa mahindi, unga wa mtama na kadhalika, tunaweza tukafika mahali tukashindwa kukidhi viwango vya soko vya usalama wa afya ya binadamu kwa sababu ya matumizi holela ya viuatilifu. Kwa hiyo moja ya lengo la TPRI ni kushirikiana na hizi taasisi na kuwajengea uwezo wa ubora huo ya nafaka. Kwa hiyo TPRI tumefanya hivyo na tunashukuru NFRA wako tayari wanapokuwa na haja wanawasiliana na taasisi ya TPRI, na sisi tumekuwa tukijenga uwezo huo katika swala la hifadhi ya nafaka hasa kwa kufanya ufukizaji katika ghala zao na mazao mengine katika sehemu mbalimbali nchini. Na hasa kwa wakulima na watumiaji wa viuatilifu, ningependa niwashauri kwamba watambue kwamba tumekuwa na wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Tunaendelea kuwajengea uwezo. Ninawaomba wakulima na watumiaji wengine wa viuatilifu, kabla ya kutumia viuatilifu wahakikishe kwamba wafanyabiashara ambao wanataka kuwapa viuatilifu au huduma yoyote inayohusiana na viuatilifu ni wale ambao wamehakikiwa na taasisi ya TPRI na taasisi zingine za serikali ambazo zinahusika.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.